Hello, habari, mimi naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu sana kwenye chaneli hii. Kama wewe ni mgeni, na kuomba subscribe, na kuomba share video hii, na kuomba ucomment hapo, na pia na kuomba share video hii. Asante sana, nashukuru, na pia tuko pamoja mpendwa mtazamaji wa video hii, na pia namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunaendelea na vipindi vya tiba kama inavyoendelea katika chaneli yangu, ni madarasa ya miti, madarasa ya tiba asili. Karibu sana, karibu sana. Leo naenda kufundisha namna kutumia mvuma nyuki. Huu unauona katika video huu unaitwa mvuma nyuki. Kwa nini unaitwa mvuma nyuki? Sifa ya kwanza ya huu mmea wa mvuma nyuki, unapendwa na wadudu. Wadudu wanaorukaruka wote, kuanzia nyuki pamoja nyuki wa aina yoyote, na pia vipepeo na wadudu wanaorukaruka wote wanaopenda kukimbilia huu mmea, na ndio maana hata sisi matabibu wa tiba asili tunaupenda kwa sababu unakimbiliwa na wadudu na wanyama wengine. Kwa hivyo huu mmea unavuta, una tabia kuvuta, una energy nzuri, energy ambayo ukitumia huu mmea itakusaidia kukuletea mafanikio, kufungua nyota na mvuto, na pia itaweza kukusaidia wewe kuwa na nuru, kuwa na mwanga. Kwa hivyo huu mvuma nyuki una sifa nyingi nyingi sana na una matumizi mengi sana. Matumizi ambayo kuanzia maua, majani yake na mizizi yake. Huu mvuma nyuki nitauelezea leo kwenye swala la kusafisha nyota katika biashara yako. Unahitaji wateja wamiminike, wakukimbilie, basi tumia huu mvuma nyuki ukusaidie kwa ajili ya kuvuta wateja katika duka lako, una biashara yako yoyote. Watu wanahitaji biashara, wanahitaji wateja, unahitaji pesa. Kwa hivyo tumia huu mvuma nyuki ili ukusafishie biashara yako na uvute wateja. Tia nia yako kwa lengo la kuvuta wateja. Unachotakiwa kufanya, nenda katika huu mmea wa mvuma nyuki, nenda na nafaka. Ukifika kwenye huu mmea, unatakiwa uende ukachume mida ya saa 3 asubuhi, saa 2 na jioni kabla jua halijazama, kuanzia saa 10, saa 11 ndio muda mzuri wa kuchuma huu mmea. Utakapofika katika huu mmea, utanuia, utaomba hapo katika huu mmea, utamwaga nafaka zako, utatambikia pale, basi utaanza kuchuma. Kama ni utachuma wote pamoja na mizizi yake na majani yake, utaondoka nayo nyumbani kwako. Ukishafika nyumbani kwako, huu mmea cha kufanya utakausha majani, kama utapenda kuoga dawa za kukausha ambazo za unga unga, lakini kama upendi, unataka uoge wenyewe ukiwa mbichi, vyovyote vile utakavyoweza wewe utautumia. Kwa hiyo mvuma nyuki utauchemsha kwenye maji, kwenye ndoo ambayo utatumia kuogea, utaoga huu mvuma nyuki ukiwa wenyewe kama wenyewe, una energy, una nguvu, bila hata kuchanganya na mmea wowote. Unachotakiwa kufanya, utaandaa sehemu nzuri kwa ajili ya kuoga dawa yako, isiwe chooni. Isiwe chooni, oga bafuni au oga sehemu ambayo sio chooni. Kwa hiyo masharti yake ni hayo, usiogee chooni. Kitu kingine cha pili, unaweza kaniuliza nawezaje kutumia huu mmea? Utautumia kutwa mara mbili. Utaoga asubuhi na jioni kama utakuwa umechuma mwingi. Na kama labda haiko mingi sehemu hiyo, utachuma ya kutosha kwa ajili ya kwenda kuogea kwa wiki nzima. Kwa hiyo utatumia wiki nzima huu mvuma nyuki ili uweze kuona matokeo. Matokeo ya tiba asili au dawa za asili unatakiwa ufanye wiki nzima. Utengeneze dawa na uoge ndani ya wiki nzima, ndio utaona matokeo ni mazuri. Kwa hivyo tumia mvuma nyuki kwa ajili ya kuvuta wateja kwenye biashara yako, na pia tumia huu mvuma nyuki ili uendelee kukuletea watu kwenye maisha yako. Utakuletea watu sahihi, utakuletea wafanyabiashara Wenzako, utakutana na watu wapya, watu ambao watakupa habari njema. Kwa hiyo mvuma nyuki, watu watavuma kila pande, watavuma pande zote za dunia, watavuma watu ambao hujawahi kukutana nao. Unaweza ukatoka ukaenda sokoni au ukaenda sehemu yoyote, lakini ukakutana na mtu tu, kwa sababu umetumia mvuma nyuki, basi mvuma nyuki utakuletea kila aina ya watu wazuri. Omba, tia nia yako, ufunguliwe nyota yako, ufunguliwe mvuto wako na ufunguliwe mafanikio yako. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hiyo nia ambayo utakuwa umeshaitia hapo, basi mambo yataenda vizuri, yataenda vizuri na utafanikiwa katika jambo lako. Jambo lingine, ikiwa wewe unahitaji dawa za mvuto, dawa za kusafisha nyota, za malimbwata, unataka dawa za kuondoa mikosi na kadhalika na kadhalika, usisite kunitumia ujumbe. Unaweza kucomment hapo kwenye comment section, utacomment hapo kwa ajili ya kuwasiliana na mimi, na pia utaweza kutumia na chukua namba yangu nitakuwekea hapo chini ya video, utachukua hiyo mawasiliano kwa ajili ya kuwasiliana na mimi kwa ushauri wa tiba asili na chochote kile ambacho unaweza ukaona katika mambo hayaendi vizuri. Ushauri wowote naweza nikakusaidia, wa kibiashara, ushauri wa kiafya, wa kiroho, mimi niko kwa ajili yako. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni, nakuomba subscribe, ushare video hii, ulike na kucomment kwenye section. Karibu sana, karibu sana, nikutakie siku njema. Na kwa wale ambao wako mikoani, basi unaweza ukabonyeza alama kujumlisha